Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia, Mafunzo ya Ufundi imebaini kuwa usimamizi wa elimu umeonekana kuwepo na changamoto kubwa, huku shule za serikali zikishuka kwa kiwango kutokana na kutokuwa na usimamizi mzuri wa elimu. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kufunga mkutano wa wadau wa elimu, naibu katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Leonard Akwilapo amesema kuwa shule zinazofanya vizuri ni zile zinazofuatilia kwa umakini utendaji kazi wa walimu na viongozi, ambapo wataalamu hao wanavyokutana kwa pamoja itasaidia kwa kiasi kikubwa kuinua na kuendeleza elimu. Aidha, watafiti wa elimu kutoka nchi mbalimbali akiwemo Profesa Malote Ngwali, mkuu wa kitengo cha utafiti chuo cha Aga Khan, wamesema kuwa utafiti uliofanywa umeonekana kuwa viongozi wa elimu wanatakiwa kushirikiana na shule ili kuendeleza masomo kwa wanafunzi, hasa katika shule za serikali ambapo imeonekana kutofanya vizuri kimasomo, hali inayopelekea kushuka kiwango cha elimu.
Basically, we are very much interested in developing the habits of reading. As a literacy development specialist, I also have been involved in one project that I call reading clubs in low resource schools. So I have about 10 schools in Dar es Salaam that I go in to give reading club books. And now we have opened again Dodoma, and we have got 10 schools in 5 districts in Dodoma that we are bringing books and play material for children.
When it comes to teacher agency, multilingualism, school climate, and concepts like that, we have so much to learn from each other, and this is one of the things that we bring home with us.
Ikiwa ni mkutano wa tano wa wadau wa elimu ulioratibiwa na Chuo Kikuu cha Aga Khan ulioshirikisha nchi ya Kenya, Uganda na Finland, ambapo Tanzania ikiwa ndiyo wenyeji wake. Kutoka Dar es Salaam, Videa Kilibaa, Channel.